Naibu OCS wa Huruma John Githinji alikamatwa hii leo na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Pangani kwa madai ya utovu wa nidhamu. Hata hivyo, mkewe Githinji, Susan Githinji, amepinga madai hayo akisema kuwa mumewe amekamatwa kwa sababu zisizoeleweka.
Inadaiwa kuwa OCPD wa Starehe alitaka apeane afisi ya OCS ambayo kwa ufahamu wa Susan hakuwa ameachwa na OCS wa Huruma ambaye amechukua likizo ya masomo. Githinji alikamatwa Huruma na baadaye kupelekwa katika kituo cha polisi cha Pangani alikoachiliwa mwendo wa saa 10 ili kupata matibabu.
Alipigiwa simu na OCPD Starehe Division, akaambiwa tukutane wapi? Kwa ofisi hapa Huruma. Ya akatoka akaenda kwa ofisi. Sasa kwenda kwa ofisi nikapigiwa simu tena, nikaambiwa hebu kuja hapa station. Nikaenda kuenda nikakuta ako ndani na amewekwa pengo. Kuuliza inaendaje, nikaambiwa kulikuwa watu watatu, OCPD huyu anaitwa Alice Kimeli, kuna Mwaniki deputy OCPD na kuna huyu mwingine anafanya kaunti. Sasa nikauliza ni nini nimefanyika awekwe ndani, nikaambiwa senye imefanyika sijui ni ofisi ilikuwa apatiane ofisi yeye, yeah, ofisi gani anapatiana juu hata mwenye alikuwa kumwashia chochote, ndio sababu amewekwa ndani.